Mungu wa Biblia, kama ni Mungu wa Biblia basi tupatie ushahidi kwenye maandiko matakatifu, lakini pia tupatie ushahidi kwenye vitabu vya Kiislamu. Na swali la pili baada ya hilo la kwanza, Waislamu takbir. Oh. Swali la pili ambalo napenda niulize, Adventist Muslim Relation inasombi kama interfaith kati ya Waadventista, mahusiano ya kiimani kati ya Waadventista na Waislamu. Baada ya kuwa tumejifunza vitu ambavyo tunatofautiana, vitu ambavyo tunakubaliana, what next? Je, ni kuwaacha waendelee kubaki kule ama ni kuwapatia ujumbe wa Ufunuo sura ya 18 na fungu la 4, tokeni kwake nyinyi watu wangu? Swali la pili. Swali la tatu, we would like to know, tunataka kujua, tungependa kujua kama kweli Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyotajwa kwenye vitabu vyao vitakatifu. Yaani dini ya unyenyekevu, wanasema Ayubu alikuwa Muislamu sawa, dini ya haki na kuwatazama yatima na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Nataka nikupe inquiry ama research fulani, lakini ambayo itajibiwa hapa hapa kwamba Uislamu ni Ukatoliki uliofichika kwa kutumia vitabu vya Kiislamu na Biblia. Naomba kuthibitishiwa hili hapa, Uislamu ni Ukatoliki uliofichika. Umeelewa? Maswali yangu matatu yanatosha.
Barikiwe sana.
Bwana ni mwema.
Ukimaliza tutaenda tumeendesha na rais hapa, tunaweza kuuliza.
Bwana ni mwema wakati wote.
Si tumalizie. Tumalizie.
Basi nashukuru pia na mimi na maswali mawili ikiwa sio matatu. Swali la kwanza, mimi na jamaa yangu ni Muislamu, nijaribu kumuuliza ni kwa nini amuingii na viatu ibadani msikitini. Aliniambia kwamba hatuingii na viatu kwa sababu sio kwa sababu ya lile agano la Musa na Mungu, bali ni kwa sababu ya unajisi. Yaani wenyewe wanaamini kwamba ukitembea tembea unakutana na vitu bado naeleza kuuliza, unakutana na vitu vichafu vingi, kwa hiyo ndio maana wengine na viatu msikitini.
Swali. Mhm.
Kwa hiyo sio kwa sababu ya lile na la Mungu. Sasa mimi nauliza kwamba sisi tunasema kwamba ni kwa sababu ya nani agizo la Mungu aliyokuwa ameongea na Musa.
Mhm.
Je, wenyewe ndio wako je ndio uko sahihi au sio tuko sahihi? Sasa nashindwa kuelewa. Maana aliniambia kwamba sio kwa sababu mnavyoamini nyinyi ndio mnaamini hivyo, ila si hatuamini hivyo kwamba hatuingii na viatu kwa sababu ya alivyoagizwa Musa. Swali la pili, tumejaribu kuangalia, tumejaribu kuprove ambao sio kweli wa Waislamu kupitia Qur'ani ambayo ni ndio kitabu chao kitukufu. Kwa hiyo na Qur'ani kitabu nani asilimia kubwa kimeandikwa na nani? Na Mtume. Sasa nauliza, je, Mtume yuko upande wetu, yuko upande wa Uislamu?
Sawa.
Bwana ni mwema wakati wote.
Karibu.
Bwana ni mwema.
Swali langu ni kwamba kama alivyosoma kwenye Qur'an, vitu vingi inamaanisha wao Waislamu wenyewe hawavifuati kutoka kwenye hiyo Qur'an. Sasa swali langu ni kwamba tuassume kwamba wanalifuata hivyo hiyo Qur'an jinsi ilivyoandikwa. Je, Mungu ametuma vitabu viwili duniani?
Bwana ni mwema. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Mi swali langu ni kwamba tumeangalia hapa juu ya agano ambalo Mungu akiwa afanya na Musa, si ndio hivyo?
Ndio.
Kwamba mahali hapa ni patakatifu.
Patakatifu.
Sasa nikatoka katika hiyo nadharia kwamba kumbe eneo ambalo Mungu yupo ni mahali patakatifu. Na kama eneo ambalo Mungu yupo, tunaamini ya kwamba pia ibadani hapa Mungu yupo, lakini pia Waislamu wenzetu pia wanaamini sehemu ambayo wanasalia Mungu yupo. Je, aikwambia kwa mantikio kwamba je, si halali kwake kuvua viatu, utamjibuje? Basi.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu swali la mwisho.
Mimi swali langu kuhusu Waislamu, kuna changamoto moja sijui, kwa sababu sijaipewa hili fundisho kanisani kuhusu uchawi. Wenyewe wanaamini kwamba kulikuwa na kitabu ambacho hicho kitabu kilikuwa ni cha uchawi, na kuna mwanadamu ambaye alikuwa na kihold, jina lake nimesahau. Hicho kitabu kilikuwa na spell, na huyo mtu alikuwa akifanya hizo spell, alitaka hadi kuumba Nini dunia yake kutokana na spell za kwenye kile kitabu, na alikuwa anaweza hadi kupredict kwamba saa hizi Mungu anakuja amemtuma malaika aje nipokonye hiki kitabu. Yaani alikuwa ni it's like anakaribia kulingana na Mungu. Sasa ni Mungu alimtuma nani yule mwana, I don't know, kwani walivyonielezea ni kwamba alimzubaisha alafu akaja akakipokonya kile kitabu. Alipokipokonya yule malaika alipokichukua kile kitabu akaanza kukimbizana, maana no, okay, mimi nilishindwa kumjibu kwa sababu sijawahi kufundishwa source ya uchawi kanisani.
Ndio. Swali.
Swali langu ni kwamba je, hiyo ndo source ya uchawi? Yaani source ya uchawi ni kile kitabu, maana waliniambia ilidondoka page wakaila mbuzi wa ya I don't know, ni story.
Okay. Asante, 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 asante.
Sasa ninahitaji kujua source ya uchawi ni nini?
Chanzo cha uchawi sawa.
Yeah.
Shehe wangu hapa mtumishi James Mbuya ataendelea kujibu maswali haya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kimsingi maswali yaliyoulizwa hapa yote hayo, yaani hata kama tutayajibu usiku kucha tunaweza tusiyamalize kwa sababu ni mijadala mikubwa sana. Lakini jambo moja ni watahadharishe kwamba kuna wakati mwingine mnaweza mkasikia story mnakuja kutuuliza story hapa. Yaani unaambiwa kule alafu unakuja kutuuliza sisi. Kwanza tuelewe kwamba sisi sio wa kule. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sio wa kule. Kwa hiyo wewe uliza swali ambalo limetoka huku ambalo linahitaji ufafanuzi wa kule au vitu vinavyopingana. Hiyo itakusaidia. Kwa sababu ukija hapo ukatuambia tunahitaji utuambie. Kwa mfano swala lako la kiuchawi, si ndio?
Yeah. Ni changamoto ambayo mimi pia nilipewa.
Najaribu kukueleza. Katika Biblia sisi haijaturuhusu tuseme hivyo, lakini wewe ni story umeipata kutoka kule wanavyoamini wao.
Wanapoamini.
Kwa hiyo hiyo ni story nyingine, ni mada inajitegemea. Sasa tuje tuanze, kuna maswali matatu hapa nataka niajibu.
Yaani mimi ni changamoto niliyopewa ni changamoto ya kiimani kwamba mimi inabidi nipeleke jibu kwamba mimi ninaamini nini kwenye hicho kitu. Sasa nilishindwa kumjibu kwa sababu.
Okay, tumelipata swali lako. Tuelewe hivi, yapo mambo. Kwanza tunatakiwa kugundua Uislamu umetokana na neno na lugha gani. Kuna kitu mnakichanganya hapa. Kuna lugha na maana. Kwa mfano, kuna mtu ambaye ana jina hapa. Hilo jina lina maana ya kikwao, lakini ukienda kwenye kabila jingine lina maana tofauti, si kweli? Lakini kwa mfano, huyo mtu ambaye hilo jina kwao yeye lina maana, ukimwambia halina maana atakushangaa. Ndicho hichi neno Allah. Neno Allah ni lugha ya Kiarabu ambayo maana yake ni Mungu kwa Kiswahili. Sijui kama tunaelewana. Ni Mungu kwa nini? Kwa Kiswahili ni sawa sawa. Sasa sijajua nyinyi ambao waliosema hilo Allah umeitumia katika mtazamo gani? Ningependa mnieleze vizuri, kama hamtapata nafasi mtanieleza. Kwa mfano neno God linatumika katika pande hizi mbili, ambapo kuna God ya Mungu inayomaanisha Mungu wa mbinguni na God ambayo inamaanisha nini? Miungu. Sasa ili uweze kulijua hilo swali lako ulivyoliuliza, lazima ujue linavyoandikwa kwa Kiarabu. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo unaweza ukakuta labda wewe unachokizungumza kilimaanisha kitu kingine, lakini mimi Allah ninayoisema hapa inamzungumzia Allah, maana yake ni sifa au jina linalomaanisha Mungu wa wapi? Wa mbinguni. Ndio maana utasikia wakiwa wanatamka ile, kwa mfano Bismillahi Rahmani Arrahim, ni jina ambalo limetaja uungu wote wa nafsi ngapi? Nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Bismillahi Rahmani Arrahim, yaani maana yake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa nyinyi ambao mnauliza kuhusiana na hilo swali la Allah, Mngejua kuliandika kwa Kiarabu ingewasaidia. Mnapolileta hapa mimi ningelichanganua na kujua kwamba mnalolimaanisha hili ni lipi. Swala jingine lilikuwa linahusu kuhusiana na kuandikwa ama kuandikwa kwa Qur'ani. Qur'ani imeandikwa katika maeneo makuu mawili, moja Madina, mbili Maka. Na aliye mwandishi wa Qur'ani ama mwandishi ni waliokuwepo hapa social. Bahati nzuri niliwaambia historia ile wakati Mtume anabanwa mbavu,